Dunia imeendelea, lakini mambo ya zamani bado yanafanyika. Yale maneno ya wahenga waliosema kwamba tembea uyaone, kweli ukitembea utayaona. Na leo nawafikisha Indonesia, katika bara moja la Asia ambalo ni kitovu cha utalii. Na hapa tunaingia moja kwa moja katika kijiji kimoja huko Asia ambacho kinaamini waliofariki hawajafariki na kutengeneza sherehe kubwa ambayo inashangaza sana ulimwengu. Moja kwa moja tunaenda kwenye kijiji kimoja huko Indonesia. Mnajua kabisa Indonesia ipo upande wa Asia, bara la Asia hilo. Sasa huko kuna wanakijiji kimoja kinaitwa Lembang Paton Village. Na hii si matamshi ya kijiji kipo hivyo, lakini mara nyingi matamshi ni sana sana ya Kichina na mambo mengine. So hao wananchi wa Lembang Paton katika mkoa mmoja wa Toraja huko Indonesia wana tabia ya kufufua watu kila baada ya miaka mitatu na kusherekea maisha yao. Hii imesemekana ni tabia yao, kila baada ya miaka mitatu watu wanawafufua baada ya kuwazika. Kwa hiyo ni tabia, ni tamaduni ambayo imekuwa. Na hii sherehe wanaita MA'NENE. Na hisi msitafsiri kwa namna nyingine ya Kiswahili, lakini MA'NENE ndio inaitwa hivyo. Kwa MA'NENE kwao ina maana kwamba ni sherehe ya kusafisha miili ya wafu, yani miili ya wale waliokufa. Kwa hiyo hii imestajabisha sana. Hawa watu wakaendelea kwamba huwa wana tabia ya kusafisha miili ya wazee wao waliokufa, binamu, ndugu wote, ndugu zao wote. Kwa hiyo wanakula chakula na wanawalisha chakula kwa pamoja. Kwa hiyo wana enjoy na chakula wakiwa pamoja kama mnavyoona. Kwa hiyo vitu vingi wanavifanya na hii mili, wanaitoa kabisa kama ilivyo. Wanahakikisha hiyo mili ikiwa imezikwa, wanapaka dawa zao ambazo zinawasaidia mili isioze mapema. Kwa hiyo wanaishi kwa namna hiyo. Kwa kila mara, kila baada ya miaka mitatu wanafufua makaburi na kulisha zile maiti ambazo zimezikwa. Kwa hiyo wana maana gani ya kufanya MA'NENE au hii sherehe ya MA'NENE? Maana yao kubwa kwamba sisi kwamba hatufi, kuna maisha zaidi ya sisi miili yetu kufa. Kwa hiyo kuna maisha mengine ambao inabidi washerekee nao hao maiti au ndugu zao waliokufa, kwamba kuna maisha zaidi ya haya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanavifanya kila baada ya miaka mitatu. Na wanasema kuna kipindi cha msiba, misiba kwenye kijiji hicho cha Panton inaitwa Rambu Solo. Rambu Solo, Rambu Solo. Rambu Solo ni gharama sana. Kwao mara nyingi wanalala na mili hata kama muda hujafika, wenyewe wanahakikisha wanatafuta hela kwanza ndiyo waende kuzika. Kwa hiyo ukitaka kufanya sherehe kama ni sherehe wanaichukulia ni sherehe kama ni harusi au kitu fulani wakati kipindi mtu anazikwa. Natumaini wale ambao wanajua Biblia kwa undani wanasema kwamba siku hiyo inabidi watu washerekee. Sijui kama nimenukuu vizuri, lakini kwa wenyewe inakuwa ni kama tamaduni ya maisha yao au watu wa Lembang Paton. Kwa hiyo inamaanisha hii kwa kijiji wakisema kwamba ni kijiji fulani, kwa hiyo inamaanisha hii ni tamaduni kutoka kwenye hiko kijiji cha Indonesia. Watalii wa aina tofauti huwa wanakuja kusherekea nao katika hiyo MA'NENE.
Ukifanya uchunguzi zaidi utakuta vitu vya ajabu wanavifanya siku hiyo. Lakini mwisho wa siku wanasherekea kufa kwa mtu na kuishi kwa mtu kwa miaka za baada ya kifo. Kwa hiyo wale wasiokuwa na hela wanaweka miili yao, wanaipaka madawa fulani hivi ambayo yanakaa nao na hiyo miili kwa muda mrefu, alafu baadaye wanaenda kuzika. Na hii wakishazika ni paka MA'NENE ijayo wanasherekea miili ya wale wafu. Kwa hiyo ni vitu vya ajabu sana, na watalii wengi huwa wanaenda kwenye hichi kijiji cha Lembang Paton ambacho wanafanya MA'NENE hao wanakijiji. Ni kila mwaka, ni kila baada ya miaka 3 lazima wafufue miili ya ndugu yao. Hiyo ni ajabu ya kusikitisha na kushangaza sana.